Kuna baadhi ya wabunge ambao huwa wanasumbuliwa na tofauti kati ya utaratibu wa kupitisha bajeti ya serikali ambao leo tunashughulika nao na mswada wa sheria ya fedha Finance Bill ambao tutashughulika kwa siku mbili kati ya kesho na kesho kutwa. Mjadala kuhusu bajeti ya serikali utahitimishwa na waziri wa fedha. Baada ya hapo, bunge litapiga kura ya wazi leo jioni kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja ili kutoa uamuzi wa kupitisha au kutokupitisha bajeti hiyo. Hii ni kanuni ya 107. Bunge likikataa kupitisha bajeti mara moja, rais atalivunja bunge. Ibara ya 90 ibara ndogo ya pili b ya katiba. Narudia tena, endapo mlio wengi mtaikataa bajeti ya serikali, bunge hili litavunjwa mara moja, na baadhi ya wengine hapa mkirudishwa jimboni hamrudi hapa. Kwa hiyo akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Baada ya hapo, baada ya zoezi hilo la kupitisha bajeti kuisha, mswada wa appropriation utasomwa kwa hatua zake zote mfululizo, yani kusoma mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Hapo mchakato wa kupitisha bajeti ya serikali bungeni unakuwa umekamilika, kanuni ya 108. Sasa mswada wa sheria ya fedha Finance Bill unaainisha na kuzipa nguvu za kisheria taratibu zote za ukusanyaji wa kodi na maduhuli ya serikali, usimamizi wa fedha za umma na kwa ujumla utekelezaji wa taratibu zote za kibajeti kama zilivyoainishwa kwenye bajeti ya serikali na kupitishwa na Bunge. Huwasilishwa na kujadiliwa kama miswada mingine yoyote ya sheria. Mswada huu ulishasomwa mara ya kwanza tarehe 18 Juni 2018, tayari umechambuliwa na kamati ya bajeti na wanaendelea kumalizia, na utawasilishwa bungeni na kusoma mara ya pili kesho, na taratibu zake zote zitafuata. Mjadala ule wa siku mbili kama nilivyosema, waziri atahitimisha siku ya pili, kamati ya bunge zima itakaa na wabunge watahojiwa kwa ujumla na kuamua. Tofauti na mswada wa appropriation ni kwamba kwenye finance bill kamati ya wabunge wanaruhusiwa kuwasilisha mapendekezo ya marekebisho, schedule of amendment, kwa mujibu wa kanuni ya 86 kanuni ndogo ya kwanza. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge na wapiga kura wanatusikiliza, kwa leo jioni wakati wa kupiga kura, mbunge hapigi kura kwa jambo moja au mawili, anapiga kura kwa mfuko mzima wa bajeti, begi nzima ile. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakaelewa, kwa sababu ni muhimu sana tukaelewana katika jambo hilo.